Mko aje? Mimi kuna kitu sijawahi elewa, na leo nilikuwa napita katika TikTok tu nikiscroll, nikapatana na Nelson Mitamo. Unajua mimi huwa sichukii mtu, huwa nachukia kile kitu kenye nimekuta umepost. Leo nitakuta kenye umepost ni kidueti, leo nikwambie haiendi hivi. Kesho nikute umepost kingine ni dueti nikupongeze. Mimi niko hivyo. Si ati nachukia video yako, si ati nachukia mtu. No. So today nilipita kwa Nelson nikapata a certain video anauliza wasichana, mulikuja Saudi kuzaa ama mulikuja kazi? Alikuwa anauliza tu vizuri, wasichana, kwani contract ni ngapi? Kuna wenye mulisaini contract ya kukuja kuzaa na kuna wenye mulisaini ya kukuja kuolewa na kuna yenye mulisaini ya kazi, ama wasichana mko na contract moja. Nilimpenda cause ameuliza the reality. Yeah, ameuliza ukweli kabisa, ameuliza ukweli, hajadanganya. Sasa hao wasichana si ati hatuwaongelesi, si ati hatuongeangi tukiwa kwa group, si ati hatufanyangi kukanyana, yani tukanyane tabia mbaya, huwa tunafanya. We do. We do. Tukiwa kwa group, we do, like mimi na kikosi yangu. I have some people wenye nikileta tu ka point, they support me, wananiambia yenyewe hapa, kila mtu hapa tulikuja kazi huku, hatukuja kuzaa. Unaona? Then boom, kidogo kidogo wanatuambianga ni nini yenyu imepotea inatumika huku nje. Sana sana unapata hao wenye wanajiuza. Hao wenye wanajiuza. Wanatulizanga nini yenyu imepotea inahusu huku nje. Unaenda hapo kunyamaza. Wakati wamefika mwisho, wamepata mamimba, wametoa, yamekataa kutoka, ndio wanajipeleka street. Wanaanza kulia kwa street. Wakianza kulia kwa street, the people wenye wanalilia wawasaidie ni zizi zizi. Wenye tuliwaambia jamani, tufungeni miguu, tufanye kazi. Wakatuambia hakuna kisasi chetu kimepotea kinatafutwa. Sasa hapa kwa street huyu analilia nani leo? Huyu watoto wetu wamepotelea street kweli? Kuna watoto wetu wanapotelea street. Kuna umbwa kasi ya takataka itakuja kuongea hapa ati si wewe unawasaidia, ni kiongozi. Hizo ni pesa zetu. Si ndio tunaungana hapo, mwingine atoe mbao, mwingine atoe ishirini yake iwasaidie. Kama si mimi, kama si wewe, kiongozi si ati yeye ameandikwa na serikali zinanyesha kutoka juu awasaidie. Tunatoanga kwa mifuko zetu, ndio pia anatumia kuwasaidia. Hata yeye atachoka. Atachoka. Hivi mwana wa Mary alichoka na sahi asikiki. Na wenye walimtoa ni nyinyi nyinyi tu. Wasichana, kufunga miguu si ngapi? Yaani mtu usae mtoto wa kwanza, usae wa pili. Wa kwanza ni bahati mbaya, wa kwanza ulirepiwa. Lakini kuna bahati mbaya Saudi. Kuna bahati mbaya Saudi. Anything what we know, the more unateremuza nguo yako ndogo. Vitu ni mbili, upate ugonjwa au upate mimba. Sasa umepata kimoza. Lakini sasa tena tukiuliza nani alikuwa anagonga huyu mangumi? Huyu sasa nani alikuwa anamgonga mangumi hapo kwa street? Kwambia hii group ya Wakenya halisi. Tutachanga mpaka tutainua mikono juu. Tutachanga mpaka tutainua mikono juu. Kwa sababu sasa kila mtu akiona vile Wakenya halisi ikiingia inasaidia huyu, na yeye anajiachilia akijua kuna Wakenya halisi. Ndio tutaisha sasa. Ndio tutaisha kabisa. Kabisa.